Ama kwa hakika ya mgambo ikilia, bila shaka kuna jambo. Mtazamaji, kitambulisho hicho ni ishara tosha kwamba taarifa zetu za TV47 Matukio awamu hii ya saa 7 zinang'oa nanga sasa hivi. Kuna mengi tu tuliyokuandalia, lakini kwanza ni vidokezo. Kizaazaa cha shuhudiwa katika hafla ya uzinduzi wa chama cha aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua baada ya vijana kuvamia eneo la hafla hiyo katika mazingira tatanishi. Mtu mmoja amefariki na wengine watatu kupata majeraha mabaya kufuatia ajali iliyotokea katika eneo la kibiashara la Mahoho, barabara kuu ya Kakamega kuelekea Kisumu. Na mamia ya wakazi wa eneo la Lokichogio, kaunti ya Turkana, wasalia bila makao baada ya mvua kubwa inaendelea kunyesha katika eneo hilo kusomba nyumba zao. Sasa ni saa 7 juu ya alama hapa Kenya, Uganda na Tanzania. Karibu kwenye taarifa kamili mtazamaji, na asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie ni wako Andrine Kilemi, karibu mtazamaji, tuandamane sote hadi tamati. Na tunaanza na taarifa kuwa mamlaka ya usafiri na usalama barabarani NTSA kwa kushirikiana na serikali ya kaunti ya Kisii imeanzisha kampeni ya kuweka alama za kuvuka barabara pamoja na msafara wa uhamasisho wa usalama barabarani mjini Kisii. Hatua hii ni sehemu ya wiki moja ya usalama barabarani ya Umoja wa Mataifa ikilenga kuimarisha usalama wa watumiaji wa barabara hususan wapita njia na waendesha baiskeli. Maeneo yaliyopewa kipaumbele ni daraja 2, Jogoo, daraja 1 na Egesa, ambapo kumeshuhudiwa visa vingi vya wapita njia kupoteza maisha. Kampeni hii inalenga kupunguza ajali, kuhakikisha usalama kwa wananchi na kutoa mafunzo ya utumiaji sahihi wa barabara kwa wapita njia. Mtazamaji, tunaungana naye mwandishi wetu wa habari kutoka gatuzi hilo la Kisii, Alfayo Kombo, kwa mengi zaidi. Alfayo, habari za sasa iwapo unanipata, na hali ikoje wakati ambapo juhudi zinazidi kuwekwa kuhakikisha usalama barabarani?
Naam, asante sana Andrine Kilemi. Ukitazama nyuma yangu ni mamia tu ya wakazi ambao wapo katika eneo hili wamejitokeza kwa wingi ili kupata uhamasisho hasa baada ya wao kukosa fursa hii siku ya Jumatatu ambapo shughuli nzima ilikuwa imeanza katika uga ule wa Gusii, hasa uhamasisho na mafunzo yalikuwa yanatolewa kwa wakazi ambao waliweza kufika ugani Gusii ili kuhakikisha kwamba usalama umethibitishwa kwa wapita njia. Tutakuwa nazungumza na msimamizi mkuu wa eneo la Nyanza Kusini atueleze hasa ikiwa leo ni siku ya nne tu na hafla hizi itakuwa inaisha siku ya Jumapili. Je, kufikia sasa ni kipi kile ambacho umeweza kufikia na je, uhamasisho upo vipi?
Asante sana kwa majina ni Ade Nado, msimamizi wa NTSA Nyanza Kusini. Leo tuko hapa tukishirikiana na washikadau wengi tukiwa na KERA, tukiwa na National Police Service, Kisii County Government, Red Cross, Huduma Center Kisii, wote tukisema kwamba tunawafikia wananchi kwa njia moja au nyingine. Siku ya leo haswa tumekuwa na entertainment na pia idara tofauti tofauti kuzungumza na wananchi kuhusu usalama barabarani, na tarakimu inatuonyesha ya kwamba tumeweza kupoteza Wakenya 1801 wale tunawaita pedestrians mwaka uliopita, na iwapo hatutakuwa pamoja na hatutaweza kuwafikia hao wananchi, tutazidi kupoteza Wakenya wengi. Monday ama siku ya tarehe 12 tumekuwa na uhamasisho katika mji wetu wa Kisii, tukikuwa na pia washikadau tofauti tofauti. Leo tumekuwa na stopover within Kisii na hapa tuko hapa Getare ili tuweze kuzungumza na wananchi kuhusu hatari ya utumizi mbaya wa barabara, kwa sababu asilimia 85 ya ile tarakimu tumeongea ya Wakenya wenye tumewapoteza katika mwaka uliopita, idadi kamili ikiwa 4748, inatuonyesha ya kwamba asilimia kubwa inachangiwa na wale wanatumia barabara, nidhamu mbaya ama utovu wa nidhamu, hasa wakati tunatumia barabara zetu. Tunawasihi na tunawaomba na tunawaenzi wananchi wakati wanakuwa katika barabara zetu wakuwe waangalifu ili tuweze kuepukana na tuweze kupunguza hii idadi, kwa sababu kila mwaka ukipata tunakuwa na ongezeko.
Ndio maana hii wiki ikiwa ni siku ya uhamasisho kufuatilia 8th UN Road Safety Week, sisi kama idara husika ambapo mambo tunakuwa lead agency na mambo ya usalama barabarani kama NTSA, tunahimiza wananchi wakuwe waangalifu ili tuweze kuepuka visa vya ajali barabarani. Asante.
Tukizungumza na anasimamia KeRRA eneo hili, siku ile ya Jumatatu tuliweza kupata baadhi ya waendeshaji bodaboda tulipozungumza nao mwendo wa saa 7 walilaumu shirika hilo wakisema kwamba baadhi ya barabara ziko na mashimo. Je, juhudi zenu ni zipi kuhakikisha kwamba barabara hizi zinatengezwa ili pia wao wanasema shimo zile zinachangia katika ajali?
Asante sana. Katika mambo ya ujenzi wa barabara tuko na idara mbalimbali. Tuko na Kenya National Highways Authority ambao wanashughulikia hizi barabara kubwa. Tuko na Kenya Urban Roads Authority ambao wanashughulikia hizi barabara za towns. Alafu na sisi kama Kenya Rural Roads Authority pia tuko na barabara zetu za mashinani ambazo tunashughulikia. So katika ile constituency roads committees ambazo zinashughulikia katika maeneo yote ya ubunge katika eneo hili la Kisii ambapo tuko na constituencies 9, huwa tunaangalia barabara zote zile ambazo ziko mbaya mbaya, huwa tunaangalia ya kwamba zimerekebishwa kwa wakati ambao unafaa. Asanteni sana.
Naam, asante sana. Pengine kikubwa tukishughulisha wana Red Cross kwa sababu tumekuwa tukiona mara nyingi ajali zikifanyika, tunaona kwamba wananchi ambao wanafika pale hawahakikishi kwamba wanawasaidia wale ambao wanaumia. Je, nyinyi mafunzo ni yapi ambayo mnatoa kwa wananchi hasa au hamasisho ni upi mnatoa siku hii ya leo?
Asante sana kwa lile swali, kwa sababu tulivyosema mwanzo ni kwamba kulinda ama usalama barabarani ni majukumu yetu wote. So mimi naitwa Henry Sanya, nikiwa mimi ndio msimamizi wa shirika la Msalaba Mwekundu tawi la Kisii na Nyamira. Yale ambayo tumeona kwa barabara na imetuguza sisi kuweza kufikia jamii ni kwamba wengi wanapoona ajali imetokea wanakwenda kurekod, wameshika simu zao wanarekod na wanasahau kwamba inachukua muda mdogo sana kuweza kupoteza maisha. Kwa mfano, mtu ambaye hawezi pumua vizuri anatumia dakika kama 6 peke yake bongo wake kuweza kufa. So kama wewe una ule ujuzi wa kuweza kufungua sehemu yake ya kupumua hewa, yani tunasema breathing, and then you clear the airway, inamsaidia yeye kuweza kuokoa maisha kwa sababu atafika akiwa anapumua. Tunahakikisha kwamba moyo wake unapiga, hewa inaingia vizuri, anapumua, so unamaanisha huyo anaweza survive. Huwa tunawaambia pia wanapokwenda pale katika zile scene waangalie yule anaye bleed, kwa sababu yule anavuja damu ana muda mdogo sana kuweza kupoteza maisha. So wakati mwingi sana tunawahimiza wakazi wa Kisii, tunahimiza wale wakazi wa Nyamira na Wakenya kwa ujumla, wanapofika sehemu ya ajali kuweza kuwa na ule ujuzi katika ile tunaita hata basic first aid, yani ile ambayo inaitwa huduma ya kwanza. Wana create pressure pale katika ile sehemu inayo bleed, anazuia ile bleeding. Hivyo unapoita msaada wa zile ambulances kuja kuweza kusupport, utapata kwamba umeweza kuokoa maisha. Na mimi sasa kama saizi lile ambalo ningepeana kama himizo kwa Wakenya wote, angalau mahali uliko, kama sio barabarani peke yake, pia hata nyumbani uweze kupata ule ujuzi wa huduma ya kwanza, kwa sababu tunaweza okoa maisha nayo. Asante sana.
Naam, asante sana Andrine Kilemi. Kama umeweza kusikia tu ni baadhi ya kauli ambazo zimetolewa wakazi. Kwa kweli siku ya leo wamepata uhamasisho, huku kauli mbiu ikiwa kuhakikisha kwamba wale ambao wanatembea barabarani na wale ambao wanaendesha baiskeli pamoja na pikipiki wapo salama salmini. Ni swala ambalo tutakuwa tunalifuatilia katika habari zetu za baadaye. Jina langu ni Kombo Alfayo kutoka eneo hili la Getare, kwako studioni Andrine Kilemi.
Asante sana Kombo Alfayo, mwandishi wetu wa habari kutoka gatuzi hilo la Kisii hapo, bila shaka akisema tu na wakazi kuhusiana na juhudi hizo za NTSA kuhakikisha usalama barabarani. Taarifa hiyo utakuwa unaipokea kwa ukamilifu wake kwenye taarifa zetu za hapo baadaye mwendo wa saa 1 na saa 3 mtawalia. Lakini kwenye taarifa nyingine, mtazamaji, ni kuwa ghasia zimezuka asubuhi ya leo katika hafla ya uzinduzi wa chama cha aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua mtaani Lavington, Nairobi, baada ya watu wanaoshukiwa kuwa wahuni kujaribu kuingilia na kuharibu matukio hayo. Kisa hicho kilitokea muda mfupi baada ya msafara wa Gachagua kuondoka katika ukumbi wa hafla hiyo pamoja na maafisa wengine wakuu wa chama cha Democracy for the Citizens Party DCP. Hata hivyo, maafisa wa polisi waliokuwa kwenye hafla hiyo waliingilia kati upesi na kuanza kufyatua risasi hewani kutawanya umati uliokuwa umekusanyika kushuhudia msafara wa Gachagua. Baadhi ya video zimeonyesha mtu anayeaminika kuwa afisa wa polisi akiwa ameshikilia bunduki na kufyatua risasi hewani, huku umati ukikimbia kuelekea langoni. Baadhi ya waandishi wa habari pia wamejeruhiwa kutokana na kisa hicho.
Moja angushwa.
Na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua sasa ametangaza rasmi chama cha DCP, Democracy for Citizens Party, pamoja na maafisa wake wapya. Katika uzinduzi huo na ambao ulifanyika katika mtaa wa Lavington hapa jijini Nairobi, Gachagua amejitangaza kama kiongozi wa chama. Aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala kama naibu wake, huku aliyekuwa waziri wa kilimo Mithika Linturi akiteuliwa kama katibu mkuu mwandalizi. Hezron Obanga ndiye katibu mkuu wa chama hicho, huku David Mingati akiteuliwa kama mwenyekiti. Chama hicho sasa kitafanya uzinduzi rasmi wake mwezi ujao.
We have now unveiled our party today here in Nairobi. I want to announce that on the 4th of June 2025, we shall officially launch the Democracy for the People's Party in a venue to be announced where thousands of party members and supporters will be in attendance, and I hope to see you then.
Democracy for the Citizens Party, DCP.
Long,
Skiza wa Kenya.
long live DCP, long live Kenya. DCP, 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 DCP. Hiyo ndio itakuwa salamu yetu mashinani na kila pahali. Eh? Hapana, sasa tumetoka huko sasa. Sasa tuko mambo ya kusikiza nini? What will happen going forward kwa mikutano? The slogan mnasema DCP, Wakenya wanajibu, hata wale wageni hamtaki wakimsalimia, wakija Murang'a juu ya gari wanasema watu ya Murang'a hamjambo, mnawaambia tumekubaliana. Wakija waseme hii barabara tuta
Na mtu mmoja amefariki na wengine watatu wamelazwa hospitalini katika hali mahututi kufuatia ajali mbaya iliyotokea katika eneo la kibiashara la Mahoho kwenye barabara kuu ya Kakamega kuelekea Kisumu.
Kwa mujibu wa walioshuhudia, ajali ilihusisha gari ndogo lililokuwa likifuatwa na polisi na likiwa limedaiwa kubeba kemikali aina ya ethanol. Dereva wa gari hilo alifariki papo hapo, huku mhudumu wa bodaboda na abiria wawili wakijeruhiwa vibaya na kupelekwa katika hospitali kuu ya rufaa ya Kakamega kwa matibabu. Inadaiwa kuwa matairi ya gari yalishika moto na dereva akashindwa kulimudu gari hilo likibingirika mara kadhaa na kuteketea kabisa, na hali kadhalika kugonga pikipiki iliyokuwa karibu. Juhudi za kupata taarifa rasmi kutoka kwa maafisa wa polisi hazijafua dafu, huku waathiriwa wakipokea matibabu hospitalini.
Hii gari ilitoka na huko juu nikiwa kwa hii kibanda iko hapo karibu. The moment hiyo gari lingine kuja, zilikuwa mbili. So ilikuweko na gari ya askari, walikuwa wanateremka kwenda huko chini. So hiyo gari ya askari iliachana na hiyo gari ya abiria hiyo hao wengine. Ikapita direct. So huu driver mwingine alikuwa anataka kushika emergency na alikuwa kwa kasi sana. Akashika brake ikamshinda. Kuna kijana alikuwa anatembea hapa kwa njia hapa hivi. So kijana alikuwa anatembea njia ya left. Ikamchapa, ilikuwa imemface direct. So the moment ikamface ikaingia kwa hiyo calabat. Ikagonga, ikaenda Air Force juu. Kitu kama 40 meters. Kurudi chini, ikaenda sasa ikaanza kupaa. Kupaa ilifika ikagonga hapa hivi. Ikagonga hapa ikageuka mara tatu, ikaenda hapo chini. Kwenda hapo chini, vibuyu ikaanza kutoka vibuyu sita. Moja ikapita hivi, moja ikapita, tatu zikapita katikati. Moja ikarudi ikatoka nyuma. So kuna kijana alikuwa anatafuta, anajaribu kutoka kwa hiyo mlango. Na hiyo kibuyu ikamchapa kichwa akarudi ndani.
Bara inapiga tu honi ikienda zigzag. Maskari wamefuata tu nyuma bamba tu bamba. Hata karibu wagonga watu hapo Malinyi iliingia tu ikaingia ikarudi nje ya Shigalagala. Bado maskari wako tu wanifuata tu nyuma mbio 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 na maoni. Hata kidogo tumekaa tu kwa nasikia gari imetoka kupita tu hapo imeanguka. Imeanguka mahoho. Hao maskari wakapita wenye walikuwa wanaifuata wakapita tena baadaye wakarudi wakawa kama si hao wenye walikuwa wanaifuata. Hasa nataka kusema maskari takana kama wameona gari iko na shida watumie mbinu nyingine, hapana kufuata hivi sababu magari zimejaa kwa barabara mingi sana. Wanaweza umiza watu wengi sana. Itakana watumie mbinu nyingine kudeal na kesi kama hizi, lakini hapana kufuata unyo kwa unyo.
Na Baraza la Vyombo vya Habari nchini kwa ushirikiano na wadau wa sekta ya habari linazindua mwongozo mpya wa maadili kwa vyombo vya habari nchini Kenya. Hafla hii imeangazia umuhimu wa maadili katika vyombo vya habari, ikilenga kuimarisha uwajibikaji wa wanahabari na kuendeleza uhuru wa vyombo vya habari nchini. Aidha, mwongozo huu mpya unazingatia matumizi ya teknolojia na akili AI katika sekta ya utangazaji, ikiwa ni hatua muhimu katika kuboresha viwango vya taaluma ya habari. Hafla hiyo inaendelea kwa sasa. Hebu tuvuke moja kwa moja tusikilize ni yepi yanajiri.
Ni sawa tu, but before they would ask you for a video to prove what you said. Like when we were campaigning, sometimes I was accused of having said some things about ladies. There's never been a video. And people would always ask for videos those days. But today with AI, my friend, video itapatikana. Video itapatikana. Na hakuna kitu inauzika haraka kama fake news. Inauzika haraka sana. But we have a country to protect. This is our home. Hatuna nyingine. Lazima tutafute njia ya kuishi at this media platform, which is very important on informing Kenyans. Na hii kitu watu wakikamata wale wa siasa, hii tumepatiwa hapa na CEO sahi. Utaona watu watahama radios fulani, watahama TV fulani, wakielekea Royal Media because that's where they get the people. Au sio namna hiyo? Nirudi kwa hii maneno niwache story mingi. So let us be accountable to the people we serve. And let us never forget that in every broadcast headline or tweet lies the power to either build or break. Together, let us safeguard the future of our media and through it, the future of our country. Asanteni sana, mubarikiwe. Wale wenye kamera, Tutafuta siku nyingine majaliwa, Mungu akipenda, ya hiyo maswali mumeniwekea, kwa sababu najua mumeweka maswali sana. Leo ni siku ya Media Council na tuwapongeze kwa makofi, kazi mzuri wanafanya. And government is not in bed with the Media Council, if I may use that language, because it's commonly referred to, meaning that we do things that are there just to help government. Criticize government and criticize government responsibly. Let us report things as they are. I was looking at newspapers and news the day the president of Finland visited His Excellency the President, and a question was asked about abductions. And the president said, kila hatua itachukuliwa kwa wale ambao those who abducted people will be brought to book. And I imagine that was the right thing to say. But the twist of these things don't make our country look good. It's unfortunate that those things did actually happen. But it will be important for it to be a learning lesson so that these things never ever happen again in a modern society. So let's find a synergy where they, us, and everyone should be able to work together to make our country, Kenya, a better place for our children. Asanteni.
Thank you so much for that, CS Kabogo. But at this time, we will be formally.
Naam, taarifa hiyo bila shaka tunazidi kuifuatilia. Mwendo wa saa 1 na saa 3 jioni utakuwa unaipokea kwa ukamilifu wake. Sasa tusanzuke hadi Turkana ambapo mamia ya wakazi wa eneo la Lokichogio katika kaunti ya Turkana wamewachwa bila makao baada ya mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa na ambayo inaendelea kunyesha katika eneo hilo kusomba nyumba zao pamoja na mifugo wao. Aidha, shule kadhaa pia zimeathirika na wanafunzi kushindwa kuhudhuria masomo baada ya mito kufurika na kuwazuia kufika shuleni. Wakazi sasa wanatoa wito kwa serikali na wahisani kusaidia kupata makao na kuchukua hatua za haraka ili kupunguza athari za mafuriko katika eneo hilo.
Mafuriko imesababisha hasara mingi, chakula, mbuzi, makuku, wale walikuwa na biashara yao kidogo ndogo ambao walikuwa na nia yake, mpaka saa hii ndio hii inalala inatambaa, ndio hii kwa chini. Sasa hiyo kitu, hiyo mvua ametuharibia mali mingi sana.
Ilianza kitu kama saa 6 usiku kunyesha mpaka saa 2. Hiyo ni nini imeharibu hata block. Sasa unataka kwa hiyo serikali, unataka msaada akuje hiyo wakati hiyo laga, alafu ukuje kuangalia akulete vitu.
Na zaidi ya miaka 20 tangu kujengwa kwa soko la juu mjini Voi, wafanyabiashara wamekuwa wakihangaika na swala la usalama wa bidhaa zao mara kwa mara, wakishuhudia wizi na kuwapelekea kuajiri walinzi wa kibinafsi, jambo ambalo liliwapa changamoto ya kuwalipa, ila kwa sasa wana kila sababu ya kutabasamu baada ya mfadhili wa kujitolea Bwana Christopher Shangaishi kujitolea na kuwajengea geti katika viingilio 10 vya soko hiyo. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hiyo.
Na wafanya biashara kwenye soko ya juu ya hapa mjini Voi wameweza kumwandalia ibada ya shukurani ambaye ni Christopher Mwanjala aliyejitolea kutengeneza geti kwenye viingilio takribani 10 kwenye soko hili, ambapo kwa muda wamekuwa wakilalamika kuhusiana na swala la uwizi kutokana na hali ambayo ilikuwa iko hapa. Na sasa nitakuwa nakupatia fursa ya kusikia baadhi ya kauli zile ambao walikuwa wamezungumza wakati wa ibada hiyo.
Mimi mahali niko napenda mambo ya usalama, na nikasema siwezi kuwa mama wanalalamika wanaibiwa, na sisi wengine ni viongozi, tunajua mahali tunatoka kwa kazi zetu. Ndio nikasema lazima pia nihakikishe naanza usalama nyumbani. Huwezi kuwa unafanyia wengine huko nyumba nje na kwenu kunaharibika.
Hii ni hakikisho ya kuonyesha ako tayari kusikiza wale watu ambao wako karibu naye.
Umetufanyia jambo la faida sana kwa kutuwekea geti. Tunasema Mungu akubariki, na vile umeanza usiachie hapo.
Kuna 10 entries kwa hii soko na hakuna vile ambavyo tumewahi saidika kwa sababu ya security. Tumebidi tuandike walinzi sisi wenyewe wale ambao tumeweza, na kwa hii soko yote tuko na walinzi wawili. Wamekuwa na kipindi kigumu, maana kumekuwa kukiibiwa, watu wakilalamika, wataulizwa walikuwa wapi, walikuwa wamelala kwa kazi, inabidi wakatwe mishahara yao. So nikampigia ndugu yangu Chris akakuja, nikamuongelesha, akazunguka, akaona hayo maeneo ambayo tunahitaji gates tuwekewe, na akaniambia atafanya pale ataweza. Kazi ilianza, gates zikatengenezwa, na kwa sasa hivi tunafurahia maana kuna security. Tangu tuwekewe hizi gates hatujakuwa na wizi, na maaskari pia wamefurahia kwa sababu kazi yao imekuwa rahisi tena sana.
Geti yenyewe zimetusaidia kwa kuwa tumeibiwa mara nyingi, tumelia kilio, tumelia miaka mingi, lakini siku ya Mungu ilifika na tukaona chenye tulifanyiwa. Hatuna cha kulipa huyu kijana wetu, ila tu kumwombea. Maombi ndio ile guzo itaweza kumguza.
Nikasikia pia ukora umezidi, ndio nikasema mimi kama mtu wa nyumbani ni na mama zangu ambao tunawapenda na tumekuwa na mama zangu wengine wamenilisha hapa within, nikasema nitajitolea na nishike akina mama zangu wasipate kulia ati wanaibiwa stocks. Hiyo ni kitu inatakana iwe imesahaulika, kwa sababu mahali tunaenda tunataka tukuze uchumi na tuhakikishe kwamba kina mama kile jasho yao ambao wanatafuta basi ile jasho yao inalindwa. Ndio mimi kama Shangaishi Foundation nikajitolea nikasema atakuja tushike akina mama mkono.
Baadhi ya kauli zao ambapo wamesema sasa wana imani ya kwamba bidhaa zao zipo salama. Nikiripotia TV47 kutoka soko ya juu mjini Voi, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Kwingineko ni kuwa mamlaka ya kutathmini utendakazi wa mashirika yasiyo ya kiserikali imeandaa kikao na mashirika ya afya ili kutoa mtazamo wa mashirika hayo wakati ambapo wahisani kutoka mataifa ya kigeni wanazidi kujiondoa. Vilevile, mamlaka ya PBO inapania kuwasilisha mswada bungeni mwezi wa Agosti, lengo kuu likiwa ni kulainisha sekta ya mashirika hususan ya kimataifa humu nchini.
Kenya is under increased monitoring for AML CFT. AML is anti-money laundering, countering combating financing terrorism, and also combating proliferation financing. When Kenya were put on grey list, the national or global watchdog for countering money laundering and financial terrorism said there are some deficiencies in Kenyan law and other related sectors that actually make our jurisdiction attractive for ML and TF.
Of the Act was saying you will only grant the extension after it expires. It expired on 13th. We were granted the extension yesterday. The Kenya Gazette will be out tomorrow, Friday. That one I give you my word, because for the next 12 months. Why did we seek the extension? We sought the extension because during the transition period, with the challenges that we had, we had not started the process of harmonizing the regulations. The regulations is what operationalize the act.
3,586 INGOs registered in Kenya. So we represent a very, very, very small proportion of the totality. We have a long way to go to get the full INGO presence as members.
We are in tough times, not just in Kenya, but globally. There's less money going around to serve the people who need it. There's increasing need. The increasing need is not just because of funding, it's also because of the climate. We're facing more droughts, we're facing more flooding situations, and various other climate impacts as well.
Na naibu rais Profesa Kithure Kindiki ameungana na familia, marafiki na viongozi wengine katika ibada ya wafu kwa ajili ya watu 12 waliofariki katika ajali mbaya ya barabarani huko Elburgon. Katika ibada hiyo, viongozi walitoa rambirambi zao wakiahidi msaada kwa familia zilizopoteza wapendwa wao. Mwanahabari wetu Chichi Josephine amehudhuria hafla hiyo na sasa anajiunga nasi. Chichi?
Naam, Andrine, ni kweli na kujia moja kwa moja kutoka shule ya msingi ya Arimi ambapo ibada ya misa ya wafu inaendelea na ile kwamba ni ibada ya wale ambao ni watu 12 ambao waliweza kuaga dunia kupitia ajali ya barabarani ambayo iliweza kutokea eneo la Arimi katika eneo bunge la Molo hapa Elburgon. Na hivyo basi kile ambacho kinaendelea kwa sasa ni ibada ya misa ama ibada ya wafu ambayo inaendelea hapa. Elewa kwamba baada ya wao kufariki, wale ambao ni familia pia iliweza kuweza kuhakikisha ama kusema kwamba wangehitaji msaada zaidi kuweza kuona kwamba ni jambo ambalo labda hawakuwa wametarajia. Lakini nikueleze kwamba yule ambaye ni naibu wa rais Kithure Kindiki amefika hapa, ameshafika katika eneo hili, na hivyo basi kile ambacho kinaendelea kwa sasa ni ibada ambayo kwa sasa ni mhubiri ambaye anaendelea, lakini pia baadhi ya viongozi ambao wamefika ambao ni pamoja na yule ambaye wameweza kujiunga pamoja na yule ambaye ni naibu wa rais Kithure Kindiki, ni mbunge wa Molo ambaye ni Kuria Kimani pamoja na gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika. Baadhi ya viongozi wengine pia wameweza kuzifikisha hapa ili kuweza kuwa na nafasi ya kuweza kufanya ibada ya wafu hapa katika shule ya msingi ya Arimi. Na hivyo basi hali taswira ni kama unavyoiona Andrine, kueleza kwamba watu aina yote kutoka hususan kutoka eneo la Elburgon, eneo bunge la Molo, wameweza kujitokeza ili kuweza kufanya ibada hii ya misa. Na zaidi ya yote, kila mmoja ambaye anasimama kuzungumza anaweza kusema kwamba jambo ambalo liliweza kutokea ni kutokana na labda kutelekezwa kwa njia namna moja ama nyingine kwa barabara ya kutoka Nakuru kuelekea Molo.
Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba pekee yake.
Hivyo basi wanaweza kuomba kwamba iwapo njia ile ama barabara ile itaweza kukarabatiwa na labda kuona iwapo wataweza kupunguza visa vya ajali, basi itakuwa ni ya shwari kabisa.
37. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. 38. Kwa kuwa kama vile siku zile zilivyokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na wakinywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile iliyoingia Nuhu, walioingia katika safina.
Lakini kama nilivyokueleza ni kwamba tunatarajia mengi kutoka kwa yule ambaye ni naibu wa rais Kithure Kindiki pamoja na yule ambaye ni mbunge wa Molo Kuria Kimani pamoja na gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika. Na hivyo basi washafika. Kile ambacho tunatarajia ni tuone kipi ambacho kitakuwa kikijiri wakati wa hotuba zao.
36.
Je, yule ambaye ni Kithure Kindiki atakuwa akizungumzia nini, na labda yule ambaye ni gavana wa kaunti ya Nakuru atakuwa akizungumzia nini?
Usitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Lakini nikueleze kwamba hapa katika ibada hii ya misa, 6 ambao ni wale ambao waliweza kuaga ndio tu waliweza kufikishwa hapa. Elewa kwamba mmoja wa wale ambao waliweza kufariki kwenye ajali hiyo aliweza kuzikwa hapo jana.
Ningeomba tupige mikono yetu, tulipigie neno la Bwana mikono kwa heshima ya neno la Bwana. Lina uwezo wa kukudumisha, kukusimamisha, kukutetea hapa duniani na mbinguni pia.
6 wakaweza kufikishwa hapa, wengine ambao ni wanne wako katika maeneo mbali mbali, na hivyo basi mazishi yao itakuwa ikifanyika kuanzia kesho na siku ya ile ambayo ni Saturday.
Nataka nianze kwa kusema ya kwamba jambo hili limetendeka kwa ghafla.
Na hivyo basi ni swala ambalo tutazidi kulivalia njuga kuona ni kipi ambacho kitakuwa kikijiri, na elewe kwamba wakazi wa kaunti ya Nakuru na hususan eneo bunge la Molo, eneo la Elburgon, wana matarajio kabambe kutokana na kile ambacho labda kitakuwa kikizungumziwa.
Hakuna mtu aliyekuwa amepanga, hakuna mtu alikuwa ameona, hakuna mtu alijua itakuwa namna hiyo.
Je, kutakuwa na maono ya kuweza kukarabatiwa kwa barabara ambao wanasema kwamba imeweza kudai mioyo mingi tu katika barabara hii ya kutoka Nakuru kuelekea Molo.
Hawa wapendwa wetu walioondoka hawakujua. Nami nasimama hapa niambie kusanyiko hili ya kwamba kuna maisha haya na kuna maisha mengine.
Na hivyo basi ni ajali nikueleze tu ambayo iliweza kutukia siku ya Alhamisi mwendo wa saa 1 hivi, na hivyo basi ikaweza kuwa ikiwaua ama kuweza kuwa ikiangamiza mioyo 12, wote wakaweza kufariki.
Ukweli ni kwamba sio hapa peke yake. Hapana, nilipozaliwa nilikuwa very comfortable katika tumbo la mama yangu mwenyewe, air condition ndani ya tumbo, self contained.
Na hivyo basi tuko hapa ili kuweza kufanya ibada ya misa ya wafu. Na hivyo basi labda nitakuwa nikiwapa habari zaidi kutokana na kile ambacho kitakuwa kwenye hotuba ya naibu wa rais Kithure Kindiki na labda yule ambaye ni gavana na pia yule ambaye ni mbunge wa Molo pamoja na viongozi wengine ambao wameshajifikisha kwenye ibada ya misa.
Niendelee? Bwana asifiwe sana. Palikuwa pazuri, lakini nikashtukiwa, nikaambiwa unatoka unaenda. Misaada
Hivyo basi Niruhusu tu nivalie njuga suala hili wakati pia unaendeleza taarifa na pia tujue kipi ambacho kitakuwa kikijiri. Elewa kwamba pia serikali iliahidi kuwa itakuwa ikiingilia kati kwenye mipango ya kuweza kuhakikisha kwamba 12 hao wanaweza kulazwa ama kuweza kuzikwa kwa hadhi ambayo wanastahili. Kutoka kwangu sina la ziada. Andrine Chukosokani, jina langu ni Chichi Josephine.
Shukran sana Chichi Josephine. Bila shaka mtazamaji, ibada hiyo ya watu waliofariki 12 huko Elburgon tunazidi kuitupia jicho. Chochote ambacho kitakuwa kinajiri kutoka upande wa pili wa kaunti ya Nakuru, mwenzangu Chichi Josephine atakuwa anahakikisha kwamba tunapokea kwa ukamilifu wake kwenye taarifa zetu za baadaye. Na hisia tofauti zinaendelea kuibuka baada ya ziara ya kimaendeleo ya Rais William Ruto iliyokuwa ifanyike katika eneo la Ukambani kuanzia tarehe 21 hadi 23 mwezi huu kuhairishwa hadi mwezi ujao. Wengi wa wakazi wa eneo hilo wanasema huenda hatua imetokana na mgogoro wa kisiasa kati ya wale wanaounga mkono serikali ya Kenya Kwanza katika eneo hili na ni kile ambacho wanasema kimelemaza juhudi za kupatikana kwa maendeleo katika eneo hilo na ambalo sasa limekuwa nyuma kimaendeleo. Kwa mengi zaidi tunaungana naye mwandishi wetu wa habari wa Makueni, Philip Ngumo. Philip?
Na kupata kwa njia kuntu nikiwa katika kaunti ya Makueni, kusimama hapa kuchukua hisia za wakazi wa eneo hili la Makueni na hasa Ukambani kuhusiana na ujio wa rais ambaye alikuwa haji hapa kuanzia tarehe 21 hadi tarehe 23 wiki ijayo, na ni kwamba ziara hii kulingana na wandani wake imeweza kuahirishwa. Ningelipenda nizungumze na wakazi wa maeneo haya watueleze matarajio yao na ni kipi wanaona katika ziara yake ya siku za usoni. Karibu hapa kama mkazi wa eneo hili la Makueni, tueleze mlikuwa mnatarajia nini na hisia zenu ni nini?
Ya kwanza, kama jina linaitwa Emmanuel Mwangata, mkazi wa hapa Kibwezi. Jambo la kwanza ni pigo kubwa sana kwa watu wa Makueni, kwa watu wa Ukambani, kwa sababu ujio wa rais hapa Ukambani ulikuwa na manufaa makubwa sana kwetu. Jambo la kwanza, tangu serikali ya Ruto ingia kwa mamlaka, tulitarajia tuje kuona ni mambo gani ambayo serikali ilikuwa imeweka mikakati katika eneo la Ukambani. Na la pili, tumesitikika sana kwa sababu hili ni jambo limeingia siasa sana kuliko maendeleo. Na hii mvurutano, wabunge wamekaa mpaka saa 5, saa 6 ya usiku kujadiliana jinsi rais atakuja Ukambani na yale mambo ambayo atakuja kufanya. Na imeturudisha nyuma kwa sababu wanataka kujivunia na kujiletea sifa kwa upande wao badala ya kuleta maendeleo kwa wakazi wa huku Kibwezi na Makueni kwa ujumla. Kwa hivyo langu ni kusema ili jambo halina manufaa yoyote kwa wananchi na sana sana watu wa Makueni, maana yake sisi tunatarajia rais akuje kuzindua miradi ya maendeleo huku Ukambani.
Mmefanikiwa kwamba ninyi ni baadhi ya eneo bunge ambayo mbunge wenyu yuko katika serikali. Ni kipi ambacho mnaweza sema kimefanywa katika eneo bunge hili?
Jambo la kwanza, mimi kwa kuangalia hakuna kitu tumeona manufaa ya serikali imetufanyia huku Ukambani. Na labda hii ndio baadhi ya mambo ambayo yanaweza kuwekwa vizingiti, ndio labda watu waweze kujivunia sifa. Na ni kusema kwamba kama tuko na viongozi ambao wako kwa serikali, sisi watu wa Kibwezi tumesikia ni kama tumetengwa katika hii serikali, na hii mvurutano inaendelea, watu kujivunia sifa ni mambo ambayo kwetu yameturudisha nyuma sana. Kwa hivyo kwa wakati tunasema rais asiwe na uoga kuja Ukambani, ni rais wa huku wa Kenya wote na tunamkaribisha, na kama kuna jambo nzuri ambalo mnatuletea Ukambani atuletee. Wakati wa 2027 tutajua vile tutajipanga.
Safi, ziara ya rais imeweza kuahirishwa kwa mara nyingine katika eneo hili. Miaka 3 imepita sasa, hatujaona chochote kulingana na wakazi.
Kwa majina naitwa John Mutuku Mnyao, chairman wa mbunge wa Mwananchi Makueni County. Mimi nataka kusema ya kwamba tulikuwa tuna matarajio makubwa sana rais akuje, kwa sababu rais akikuja anakuanga ako na kiti kizuri sana ambao anaweza kupeana sana sana ile sehemu ambayo anaenda, kwa sababu tunaona vile rais akienda akifika, tunaona zile project anazindua za mamilioni ya pesa, na tulikuwa tunatarajia sana huku Ukambani ndio tuone vile rais, kwa sababu tulikuwa tunataka kumkaribisha zaidi, ndio tuone rais atakuja kutufanyia nini, kwa sababu sisi tunatoanga ushuru.
Mnasema kwamba kuna uhusiano mzuri baina ya wakazi wa eneo hili na viongozi fulani wa kisiasa. Hilo huenda likawa ni sababu moja, na mnasema nini kama wakazi?
Sisi kulingana vile viongozi, sisi tumeona viongozi hawana uhusiano mkubwa na rais, kwa sababu tulikuwa tunatarajia viongozi wa Makueni, wa Kitui, wa Machakos, isipokuwa ni mbunge mmoja anaitwa Vincent Kawaya ndiye alikuwa anaongea maneno ya rais atakuja. Hatukuona rais vile alikuwa rais anaweza kutarajia akuje akaribishwa na wambunge na mangavana na maseneta, viongozi wote. Ndio sasa wananchi wawe, rais anaonekana kuna mshiko mzuri vile anaweza kuja kupeana maendeleo. Na sana sana tunaona vile rais anaona ametuahidi vitu nyingi akiwa deputy president, akiwa rais saa hii, na vile alikuwa anatuomba kura, tukaangalia tukaona rais atakuja kutufanyia mambo makubwa sana. Na kwa sababu ni kama hakuna viongozi hawataki kujihusisha na rais, kwa sababu rais wakati mwingi anaendelea na kuongea vitu na hizo vitu hazifanyiki, ni kuongea tu.
Wakazi wa eneo hili, kwa sekunde chache, mumeshuhudia nini kwa serikali licha ya kwamba mna nguvu ndani yake?
Saa hii miaka ni mitatu tangu rais aapishwe, tuko na minister mmoja, wale permanent secretary. Sisi bado hakuna chochote ambao tumewahi kuona ikiwa inaendelea na kufanya. Tungetarajia hao viongozi wawe kuna vitu, hatujawahi ona viongozi wakilete maendeleo katika hii sehemu yetu.
Safi, tupate mkazi mwingine. Hisia zako ni zipi kuhusiana na swala hili la rais kukosa kuja hapa katika eneo la Ukambani?
Sisi ni makonda na tunaumia sana. Sasa tukiumia sana, hakuna pesa, tunasomesa. Sasa tunaona sasa uchumi iko chini sana.
Safi, ni hisia za wakazi wa eneo hili la Ukambani, labda wakituzungumzia kuhusu uhalisia wa kutengezwa kwa jinsi ya kuboreka kwa gharama ya maisha. Kutoka hapa Ukambani, mimi ni Philip Ngumu, kwako studio.
Asante sana Philip Ngumu. Na baraza la magavana limeunga mkono mageuzi yanayoendelea katika sekta ya sukari yanayohusisha serikali kubinafsisha viwanda vinne vya sukari. Akizungumza mjini Mombasa, mwenyekiti wa baraza la magavana Ahmed Abdullahi, naibu mwenyekiti Mutahi Kahiga pamoja na kamati ya kilimo ya baraza hilo inayoongozwa na Ken Lusaka wametoa wito kwa mageuzi hayo kutotumiwa kisiasa. Magavana wanasema kuwa mpango huo unatarajiwa kuingiza zaidi ya shilingi bilioni 14, faida ambayo itanufaisha wakulima na kuongeza ufanisi wa viwanda vya sukari. Tunavuka moja kwa moja tupate kusikia yanayojiri.
1.5 billion from just the tonnage that we have agreed that they are going to pay, that every ton, the government will get so much money. That will amount to about 1.5 billion shillings that will come to the government and which we can pay farmers as bonuses and so on. Another 250 that will come from molasses, that will come from the molasses in terms of tonnage, 250 or so million. There is the fees that we are charging them on every leasing, which works up to nearly a billion shillings per year. So good people, you know, here you are receiving billions of shillings instead of paying into the companies billions of shillings. Why, pray tell me, would you complain? So I think perhaps, you know, what we are going to continue doing is, one, is we want to appeal to the leaders, because all these things were done with their knowledge. Let nobody pretend that anything was done without their knowledge. That's one. So we are appealing to them. Please embrace this thing so that this exercise, so that our farmers can benefit. And the second thing is that we are going to upload all the information related to this, both in Parliament and also in the ministry website, so that people can see and understand. And thirdly, quite frankly, people who are supporting this process, particularly farmers, if you look in social media, you see a lot of women, a lot of youth, a lot of other people saying, this is what we want. You know, there's a lady who is speaking in social media who has said very graphically, she is a single mother, her husband passed away, she has not been paid for sugar, And she is looking forward to bringing up her children by being paid on weekly basis, now that Nzoia is with people who have been paying others on weekly basis. How graphic would you otherwise want it to be?
No, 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 let me answer. Not me.
No, hold on, hold on, hold on. Please, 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 please do not make mountains out of molehills. When you say the entire leadership of Western Province, who is this?
Yeah.
He is not in that entire leadership. Are you elected?
I'm elected.
Elected.
You think I was nominated?
Elected. Elected. Did you think the people of Bungoma, you think the process, the people of Bungoma
Those making noise are not elected.
Nominated a governor.
selected him?
No, those making noise, yes, are former.
So, my friends, stop using words that don't exist.
Let me assist Waziri.
You know, things in our imagination.
First, let me put the record clear that I was elected by the people of Bungoma. I'm doing my final term. I did my first term, I'm doing my final term. The truth of the matter is that the issue of leasing of Nzoia has just been politicized. Like I said, Naitiri Sugar, which is in Bungoma, is serving farmers in Trans Nzoia and Bungoma. The people from Trans Nzoia are taking their cane to Naitiri, where they are paid weekly, and the workers are also paid. The way Naitiri is private, owned by Rai. The weighbridge for Naitiri is in Trans Nzoia. So why does Rai become bad when he comes to Bungoma to run a mill and one is already successful? Like the Waziri has said, we have a nucleus of about 11,500, which will be cultivated. They are going because another lie has been that the private investor is paying 1,000 shillings for 30 years. It's a total lie. Anybody can tell you. The investor is going to pay 18,000 per acre. So if you multiply that with 11,500, he's going to pay about 208 million per year to the government. Plus other things, I mean other money that is going to be paying to the government, and also resources that they are also going to be. Yeah, it's here.
In fact, the West Kenya, this is Kenya Sugar, West Kenya Sugar, Nzoia, calculated at a rate of 45,000 per hectare.
Yeah. Yes. Yes. Yes, per hectare. So that is the lies.
Per hectare.
You know, propaganda runs faster than the truth. So when the truth is still wearing socks, propaganda has already gone ahead. Yeah. So this is what is happening. But we will finally.
Mtazamaji, baada ya tume ya huduma kwa polisi kutangaza mfumo mpya wa kidijitali wa usajili wa makurutu wa polisi, wakazi wa Turkana wamesifu hatua hiyo, wakisema itasaidia kukomesha ufisadi na mapendeleo wakati wa usajili wa maafisa wapya wa polisi. Wakazi hao wameeleza kuwa ufisadi umekuwa kikwazo kikubwa katika mchakato wa usajili wa polisi, hali ambayo imesababisha kuajiriwa kwa maafisa wasiokuwa na uadilifu na kujituma kazini. Wanasema kuwa mfumo wa kidijitali utaongezwa uwazi kuhakikisha kuwa makurutu wanaajiriwa kwa misingi ya sifa na uwezo badala ya upendeleo na rushwa.
Kusema tu ukweli, mimi ni mmoja ambaye nilikuwa nimewahi kusimama kwa line wakati za kitambo, ilikuwa ni 77. Niliona hiyo wakati watu walikuwa wanachaguliwa na vile mtu anafit, lakini leo hii tuko na watoto hapa ya form 4 wengi ambaye wako na D na C. Leo hii watoto wengi ambaye tunatuma katika jeshi, mfano hiyo mambo ya Al-Shabaab na nini, ni wale wamenunua kazi na ndio wanaenda na malizo huko kienyeji, kwa sababu yeye alienda kwa sababu ya pesa, hakuenda kwa sababu ya kulinda nchi. Lakini tukiweka online na tuweke namba, kaunti ya Turkana tunataka watoto namba fulani, sub county tunataka namba fulani, tuelewe pia wakati wana apply tujue ni wangapi wame apply na wangapi wamechukuliwa. Bure watu wa nje tu ndio utakuwa naandikwa katika Turkana.
Mimi nimeunga mkono vile mambo imebadilika, kwa sababu tangu zamani wale wakati wanaandikwa police ama wanaandikwa jeshi ama wanaandika MP, AP ama wanaandika prison, wale watoto watajiri ndio wanaandikwa, kwa sababu lazima watu watoe pesa. Hakuna ukweli ilikuwa.
Kwa hivyo kama itakuwa hivyo, mi naona serikali ameona njia nyingine mzuri. Kama sasa juzi imeandikwa hapa nini, imeandikwa prison hapa. Wale waliandikwa hapa walitoka Dauni ndio waliandikwa, lakini Waturkana hakuna wale waliandikwa. Kwa hivyo mimi nimeunga hiyo mkono, serikali ameona mambo, ameona mpangilio mzuri. Mambo ya ati watu akuja andikwe sijui wapi, waandikwe wapi, huko ufisadi mingi. Mtu anakuja amepangwa pesa, inakuja inapewa 200,000, 300,000, 150,000, hiyo watu ndio wanaandikwa. Lakini bila ati watoto wanakaa ati wanakuja kuandika, hiyo hakuna. Kwa hivyo mimi nimeunga hiyo mkono.
Na mbunge wa Sabatia ya kaunti ya Vihiga Clement Sloya ameikosoa Wizara ya Elimu kwa kuchelewa kutuma mgao wa fedha za kufadhili masomo katika shule za umma kwa muhula wa pili. Sloya ameonya kuwa hali hii inatishia kukwama kwa shughuli za elimu nchini, akieleza kuwa walimu wakuu wanakumbwa na changamoto nyingi katika kusimamia shule za umma. Akizungumza katika shule ya upili ya Chandumba katika eneo hilo la Sabatia, mbunge huyo alitoa hundi ya takriban shilingi milioni 24 kwa ufadhili wa masomo wa wanafunzi wa eneo bunge lake chini ya hazina ya NGCDF.
These schools are facing delayed release of funds from the national government, be it capitation and all the other monies that are applied to these schools. So these schools are facing financial crisis, and that one we understand. We sit in parliament, we see what is happening in these schools of ours. When we get CDF, it is supposed
Taarifu
these schools are facing delayed release of funds from the national government, be it capitation and all the other monies that are applied to these schools. So these schools are facing financial crisis, and that one we understand. We sit in parliament, we see what is happening in these schools of ours. When we get CDF, it is supposed to assist you people in schools, like I said, in terms of fees and also in terms of infrastructure development. Sasa kuna wajanja wengine walienda kotini wakasema NGCDF is unconstitutional. So kama NGCDF is unconstitutional, let them begin from huko nyuma, pesa walipeana, wa recollect from where they think they can get that money, irudi kwa serikali, wajue cha kufanya. But as we speak, members of parliament have agreed with one voice that we are going to ensure that CDF remains. Mpango mzima wa CDF hauwezi ondolewa kwa njia yoyote. The reason being, it is only CDF projects that are visible across the country.
Mtazamaji, katika jitihada za kujumuisha kina mama katika biashara, shirika la Women's World Banking kwa kushirikiana na wadau wa sekta za fedha limezindua mpango wa kuimarisha ujumuishaji wa kifedha kwa wanawake wajasiriamali kote nchini. Ushirikiano huu ulitiwa saini katika hafla ya washikadau jijini Nairobi, ukilenga kuwawezesha wanawake wajasiriamali kwa suluhisho za fedha na zisizo za kifedha zinazowiana na mahitaji yao. Wanawake watapata fursa ya kukuza biashara zao kupitia bidhaa bunifu, upatikanaji wa mikopo na mafunzo ya kujenga uwezo. Kwa mujibu wa makubaliano hayo, miradi kadhaa ya pamoja itaelekezwa, huku mradi wa kwanza ukilenga kusaidia wanawake wanaofanya biashara ya kilimo kupata ufadhili wa kutosha, hasa wale wa jamii zilizotengwa.
So the partnership we have signed today, which we are excited about, signing with the Women's World Banking, is going to help the women-led businesses and women entrepreneurs across the whole country be able to access the advantages of the global expertise that we have from Women's World Banking, combining with our local expertise through our SHE proposition or women-led proposition that we have at the bank, so that they can access capacity to build their businesses, to be able to expand, access to credit, access to training, and other digital tools that can help them expand their businesses across. We are excited about this partnership, and we see this partnership giving more women access and including more women into the financial space.
We are tremendously excited about this partnership with ABSA and the SHE Project Absa is a leader in banking across the continent and particularly here in Kenya. And Women's World Banking's mission is to make sure that underserved communities have access to the full range of financial services, but particularly for SMEs to have access to productive credit to grow their businesses. So we're very excited about the first part of the project, which is going to particularly serve the underserved community of the agriculture sector, where 70% of the sector are employing women. So a great opportunity to merge our two missions together.
Mtazamaji, serikali ya kaunti ya Kisumu imetoa wito kwa wakazi katika jiji la Kisumu ambao wanamiliki vipande vya ardhi katika jiji hilo na wamekosa kulipa ada ya kila mwaka kushirikiana na serikali ya kaunti hiyo wakati huu ambapo kuna mkakati ya kuendeleza ujenzi wa jiji hilo na kulipa sura ya muonekano wa kisasa na vilevile kuweka mikakati ya kukabili mafuriko ya kila mara katika maeneo ya Kabuodhe, Dunga, Nyamasaria, Nyalenda na mitaa mingineyo ambayo hukumbwa na mafuriko, ikizingatiwa baadhi ya wakazi katika mitaa hiyo wamekataa kuhamia sehemu mbadala licha ya serikali ya kaunti kutenga sehemu maalum huko Mamboleo kwa ajili yao. Wakizungumza katika chuo cha leba cha Tom Mboya jijini Kisumu, gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o na meneja wa jiji hilo Abala Wanga wamewahimiza wakazi kushirikiana na serikali ya kaunti hiyo.
We have realized you want to stay there, so let us control the water and you exist there. So we are coming with a plan. It is Nyamasaria River, how it feeds water. It is Alewra and Wigwa, together with the sewer system. So what is going to be done is to canal the water, open the waterways to go direct to the lake, and lift up the dikes and the roads to block the water from flowing into your premises.
I'd like to announce that there will be zero tolerance on non-compliance, and we shall all use all legal tools to ensure full compliance. This is not to benefit people in the county government. It's a proposal for the development city, and the other people develop it. All we can do is make policies and make resources available for your uptake. I wish to inform you that we will be implementing an amnesty for 6 months, during which there will be the following. 1, 50% waiver on penalties if the principal is paid. 2, negotiated payment plans per month depending on the demand notices generated. As part of collaboration, we will be running a Know Your Rates campaign through the media and door-to-door outreach programs. We want to be transparent and put things in the public domain for discussion and debate.
Sasa tudunde viwanjani. Katibu mkuu wa FKF Harold Ndege jana aliongoza maafisa wengine wa shirikisho hilo kuzuru eneo la ekari 20 la mradi huo unaofadhiliwa na FIFA viungani mwa kaunti ya Machakos. Mkurugenzi wa maendeleo ya soka ya FKF Francis Kimanzi, ambaye pia alikuwepo, alisema mradi huo unasisitiza dhamira mpya ya shirikisho katika maendeleo ya kandanda kutoka ngazi ya chini hadi ya juu kuanzia mwezi ujao. Aidha, kituo hicho kitatengeneza ajira nyingi kwa vijana ndani ya kaunti ya Machakos na wachezaji ambao wanataka kufanikiwa kwenye soka.
For Forward program, we are having a collaboration with Machakos County. Machakos County have been gracious enough to collaborate with the Football Kenya Federation in conjunction with FIFA to have this project, the Technical Center, to be built within their county premises. The Technical Center is going to serve the youth, the elite coaching, the referees, the elite players. It's also important for us to mention that because of its strategic location that Machakos County had been chosen to host this technical center. This center will be able to serve not only the youth of this country, it's also going to be a Part of the auxiliary services that Machakos County really needs.
From where I sit, I think it's very important that we have that center here. Machakos is strategically well set.
We've had a meeting with FKF on deliberations on the technical center that is to commence soon. We are at the tail end of the paperwork, and FIFA is now going to release funds to commence this project. Very happy with the federation because they're also keen to see how we'll start this project immediately, and by what we've heard in the boardroom, by 15th June we'll be groundbreaking this project.
Na Bologna iliandikisha ushindi wa bao 1-0 dhidi ya AC Milan jana usiku na kutoa kombe.